Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na mlioko Mombasa County, katika mjadala wetu wa kila wiki Professa Naaman. Leo tuna masikitiko makubwa ndani ya mji wa Mombasa, wa waniaji wa viti wengi ndani ya Mombasa. Mimi nashangaa hawajui haki za watu wao wala hawana uchungu na watu wao. Kwa mfano, tumemwona ndugu yetu Murshid ya kwamba aliyekuwako anataka ugavana ndani ya Mombasa, na haya niliwaambia mwanzo ama nilimwambia ndugu yangu Zahuri kwamba Murshid hauziki, hatembei, lakini wewe wachangisha ndugu zetu huko Ulaya kwa kumfandi Murshid. Na haya tuwekene wazi ya kwamba sasa Murshid ametoka ugavana yuaja ubunge, ubunge atasaidia nini? Na hizi sheria ambazo ziko hapa yamemshinda masala ya hapa mwambao tu, masala ya SGR anavyodai yeye hamna sheria. Sasa yeye si wakili Murshid, mbona hatukumwona kotini kwenda kutetea? Ndio nikamwambia ndugu yangu Zahuri kwamba Murshid angeanza MCA. Nikiwapatia mfano, tuko na MCA Shebe ndani ya Jomvu, kina Kitula, kina Abrare walileta motion kama hizi hizi anazozileta ndani ya bunge la kaunti. Gavana Mombasa alisipigana chini ndani ya wabunge wale, kwa sababu Murshid yale anayozungumza hata sielewi, yeye ni wakili lakini haelewi yazungumza na watu gani katika idhaa ya kwamba anasema wao wanatakana wawe wachache. Sasa ukiwa mchache ndani ya bunge utapitisha nini? Unatakana idadi yenu wa chama chenu muwe wengi, na tuliona kwa chama cha ODM walivyoupiga chini mswada wa Mohamed Ali. Sasa Murshid anaenda kwa maslahi yake yeye na ndugu zetu walioko diaspora, si maslahi ya wakazi wa Mvita la. Na Mvita kuna utata ndugu zanguni, ya kwamba Mvita hawa hawa walioko diaspora wamemweka Murshid, wamemweka Hassan Sumba. Sasa hawa wanacheza karata. Na mwanzo walisema ya kwamba Murshid ende independent, Hassan Sumba ende independent, wakaona hawana pesa, wale wanaowachangisha kule Ulaya pesa zao ni chache, wacha Murshid ashuke yewe mbunge. Sasa mimi namwambia ndugu yangu Zahuri, mwambie Murshid aje MCA ya kwamba hizo pesa unaochangisha huko Ulaya, mimi nawaambia nyinyi mnaochangisha huko Ulaya, Murshid hata kuchukua kiti ndani ya Mvita, hata kichukua kiti, kwa sababu Murshid kuzungumza haelewi wala siasa haelewi. Ye ameona ni kile kile cheo chake aliko kwako kwa mambo ya idara ya usalama. Kwanza alisaidia nini kwa raia wa mambao huu kuhusu kitengo alivyokuwa kuna vyovyote? Kwani hazioni sheria? Yeye atuambia leo kwa idhaa sheria. Sheria hizi hazijua leo yeye Murshid, na yeye ni wakili. Masala ya SGR ametetea nini Murshid? Yeye ataka wale wenzake waondoke, yeye akalie na yeye ale vile vile. Murshid vipi bwana? Sisi tumeamka bosi. Kwa hivyo ndugu yangu Murshid, kwanza anza MCA. Wewe msichezee karata hii na kula yeye kule, wewe na Sansumba. Nyote mnapata ufadhili kutoka Ulaya. Sasa mimi namwambia ndugu yangu Zahuri, haya mambo sisi tuko nayo, wazungumza kwa Zoom tu na Murshid, mtutumie. Lakini huku chini zero. Haya nilikwambia Zahuri wewe ndugu yangu, lakini sielewi siasa yako waifanya ya Ulaya, Ulaya na huku tofauti. Zahuri, tofauti ndugu yangu, ya kwamba siasa ya Kenya ni utembee uuze sera, lakini siasa ya Ulaya ni hata kwa FB waweza kuifanya ndugu yangu Zahuri. Kwa hiyo Zahuri, bado chuma munacho huko Ulaya. Umetuambia mna technical bench yenu iko wapi? Iko wapi? Kwa hiyo wewe Zahuri umefeli pakubwa, na nyinyi mnaochangishwa katika huko diaspora, angalieni nyinyi kama Murshid atakichukua kiti, labda ende MCA, na MCA pia kupata hapati Murshid. Kwa hiyo hapa nyinyi watu wa Ulaya mnaekewa Sansumba, mnaekewa Murshid. Kwa hiyo hawa wote hata ndugu yetu Sarai anaelewa masala haya ya kwamba alikuwako Sarai aekewe Murshid kama deputy governor. Sarai akayakataa haya. Muulizeni huyo Zahuri. Sarai aliyakataa haya kwa sababu ajua Murshid hauziki. Ndio maana vita vikubwa vilioko ndani ya Sarai na watu walioko diaspora kina Zahuri ndio hayo mimi nawaambia. Hata huyo Hassan Sumba ni project ya hawa hawa kina Zahuri. Kwa hiyo sisi tuwaambia ndugu zangu mlioko diaspora, lazima muangalie ground ya 80 Mombasa, ndio watu mufandi, sio mufandi Murshidi, sijui Hassan Sumba, hawa wote zero. Leo ndani ya Mombasa hii tunataka mabadiliko kikweli kweli, kama ndugu zetu Changamwe wanavyomuhitaji bwana Abdi Daibu, mbunge ambaye mwaka jana alishindana na ndugu yetu Omar Mwinyi. Abdi Daibu ni mtu ambaye ana ari na vijana na anatembea. Kwa nini Murshid usichukue mfano kama huyu ndugu yetu Abdi Daibu? Ndani ya Changamwe anatingisha Omar Mwinyi. Na Omar Mwinyi kwa uwezo wa Mungu, Mheshimiwa Abdi Daibu huenda kikita akakichukua. Lakini sio wewe Murshid uzungumze kwa Zoom. Angalia Abdi Daibu anavyotembea ndani ya Changamwe. Pili ya matatu nikiwaambia ndugu zangu, tumemsikia ndugu yetu Mama Zamzam anaozungumza kuwa oh, sijui Abdul Samad sijui nini. Mama Zamzam huyu ni broker. Mama Zamzam ni broker wa kisiasa. Mimi nawaambia tena mara ya tatu leo ndugu zangu. Mama Zamzam alianza ODM. Hakufanikiwa, akaja Wiper kwa Sarai, hakufanikiwa. Wale walikuwa nao wote Mama Zamzam aliwakimbia. Akabaki yeye na bodyguard wake, mimi nasema ndio ikaendesha chama, akaanguka Wiper. Na hivi hivi ataanguka mara kwa Shaban, haeleweki huyu mama atafuta maslahi Zamzam. Kwa hiyo Mama Zamzam, mimi nawaambia tena ndugu zangu ni watu wa Mombasa County, sisi kule Jomvu tuna msimamo. Tuna msimamo, hatuwezi kufuatana na Mama Zamzam. Mama Zamzam atakuja Jomvu, akitoka lakini kura hatapata Jomvu. Hata Changamwe hatapata Mama Zamzam. Kwa sababu Mama Zamzam tumemsoma, ni broker wa kisiasa, atafuta maslahi yake mwenyewe. Sisi tunawaambia ndani ya Jomvu tuna msimamo. Tena tunawaambia ndani ya Jomvu tuna msimamo kikweli kweli, kwa sababu ndani ya miaka 10 hatujaona faida ya ugatuzi kwa utawala wa Ali Hassan Joho. Leo tunataka kila gavana kama kweli ana ukweli na wakazi wa Jomvu atuambie kitu gani atafanya wakazi wa Jomvu. Sio ngonjera tu. Tumekaa sana Jomvu tuwafuatilizia siasa. Kwa hiyo hata wewe Sarai, sijui Shabali, sijui Abdul Samad, mtakuja sana mpaka mtuambie nyinyi manifesto zenu ni nini. Lakini kama hamna manifesto, ndugu zangu, Jomvu sasa hivi imeamka bana. Tunawaambia, lakini tunaona kuna baadhi ya magavana wana hari na watu wa Jomvu wainuke kisiasa na wanufaike na utawala wao watakapokalia madaraka. Lakini tunawaambia msibahatishe safari hii ndugu zanguni, lazima tuone mabadiliko ndani ya Mombasa County, lakini si kama kwa Mheshimiwa Abdul Samad. Mheshimiwa Abdul Samad huyu pia naye ni project ya Ali Hassan Joho. Abdul Samad ni project ya Ali Hassan Joho, kwa sababu tumeona mambo yake ambayo yuko nayo. Oh, nimetetea watu katika umetetea nini? Ndani ya utawala miaka 10, ndani ya vita umefanya nini miaka 10? Ndio nimekwambia saa zote ndugu yangu Abdul Samad, tuambie masala ya SGR, wewe unasema wewe ukaenda ndani ya bunge ukiyazungumzia. Umezungumzia natija yake ni nini? Wewe ukuweka signature katika masuala ya SGR wewe Mheshimiwa Abdul Samad. Leo wataka kutuhadaa sisi kama wakazi wa Mombasa County. Utatutawala vipi na rasilimali huna wewe Mheshimiwa Abdul Samad? Kwa hiyo tunawaambia leo ndani ya Mombasa lazima tulete mageuzi makubwa. Hata Nyali lazima tulete mabadiliko. Hata Kisauni lazima tulete mabadiliko. Lakini mabadiliko yenyewe yatakuja na sisi wenyewe wananchi kujikomboa. Lakini ndio yale aliyosema ndugu yetu Amkeni, hawezi pigia gavana Mombasa, atapigia kura nini ya urais Bwana Ruto. Mimi namwambia ndugu yangu Amkeni, lazima tushirikiane Amkeni, tukomboe Mombasa. Na Sarai yale masala aliyoendeleza ndani ya mji wa Mombasa lazima ajichunguze kwanza, yako sawa, yako sawa. Sarai sio Sarai na wewe utuweke kwa mkumbo, kumbe wewe pia na watu nyonya. Tunakwambia ndugu yetu Sarai, si mchezo safari. Kweli watu wanapenda mabadiliko, lakini hiyo mambo unayoendelea nayo Sarai ndugu yangu, hautaenda mahali popote, kwa sababu tuna fikra ya kwamba wewe una hakika kwamba usipopita utapatiwa nyadhifa na William Ruto. Na tunakutuma bwana Karisa Nzai, kama masala haya hutayatatua wewe Karisa Nzai, hata Jomvu wewe Karisa Nzai hutapata kiti. Mimi nakuhakikishia Nzai, kama haya matatizo wewe na Sarai ndani ya Jomvu mtakosa kura. Hata huyo Mohamed Amiri tunamwambia sisi, kama masala haya hamutayatatua nyinyi, hamutapata kura. Hata wewe Mohamed Ali tunakwambia kama masala haya hamutayatatua, hamutapata kura ndani ya Mombasa, kwa sababu tumeona mambo yenu nyinyi watu watatu sio mazuri, kwa sababu mnajitakia mambo yenu, lakini si ya raia. Na mimi nawahakikishia kama mambo haya mtatatua, huenda UDA ikapata nyadhifa. Kama mambo haya mtatatua, Suleiman Shahbal atachukua ugavana ndani ya Mombasa, mimi nawaambia. Lakini Sarai wewe jifiche, lakini utakuja jitoa mwisho mwisho wa kura, tutakusimamisha barabarani na tutakwambia Sarai nenda nyumbani. Kwa hiyo wewe huna haja na ugavana Sarai, wewe unatufanyia mchezo. Lakini yetu ni hili ndugu zangu, Leo wakazi wa Mvita msiadaiwe na project wawili, Murshid na Hassan Suba. Hizi ni project ya watu kutoka Ulaya. Mimi nawaambia leo Murshid alikuwa anataka ugavana, leo anataka ubunge. Wiki inayokuja atawaambia Murshid anataka UMCA. Na haya nilimwambia Murshid, simama MCA, huku kwengine wawachia wenyewe, lakini wewe Murshid hunielewi. Lakini Zahur amenielewa akakuleta mpaka kwa nini kwa ubunge. Sasa zungumzeni tena kwa Zoom, mshauriane, unaambia sasa wataka MCA, nitakusupport MCA mimi Murshid. Lakini kwa sasa Murshid huna malengo wewe na raia, ndio umejua uje ubunge na MCA, takungojea kwa MCA sisi. Kwa hiyo mimi yale vision, hata ma MCA ambao wako ndani ya Mombasa County lazima walikuwa kwa wengi wakaibwa misaada ya wale ambao walikuwa wanatetea haki za watu wa Mombasa County, kina Shebe, kina Brare, kina Kitula. Leo wewe Murshid wasema nyinyi mnataka na nyinyi chama chenu mwe kidogo, mtapitisha nini ndani ya bunge nyinyi? Kwa hiyo wewe auwe atoke Abdulswamad atoke ubunge, wewe ukalie na wewe pia ule. Lakini huna malengo. Sheria watuambia hakuna. Kwani walikuwa hujui sheria ambazo hakuna ambazo ziko na wakile? Kwa hiyo wacha kutuadaa Murshid, wewe njoo MCA. Mimi na hakika next week utatangaza wewe Murshid wataka MCA ndani ya Mombasa County. Lakini huna vision na wakazi wa Mvita. Nyinyi ni project. Kwa hiyo tunakwambia ndugu yetu Murshid, si kwa ubaya, ni kwa uzuri, anzia MCA ndio upande, lakini leo utaruka sana vyama, utakanyaga mikojo uruke mavi Murshid. Na watu walioko Ulaya wanakuangalia. Mimi nawaambia nyinyi mlioko Ulaya, muulizeni huyo Zahur. Huyu Murshid alitembelea Jomvu, alitembelea wapi? Mbona ameshindwa? Leo iwaja kwa ubunge. Ubunge atauweza kweli huyu? Huyu Murshid ubunge atauweza? Kwa hiyo jihadharini sana nyinyi na michango yenu huko Ulaya ambayo inakuja huku ina sponsor watu wawili hawa. Hawa ni project zao, tushawaelewa sisi. Ng'oa mti, panda mti.